Jina naitwa Mesale Sale, nasomea Matuga Girls. Challenges zenye napitia nikiwa shule ni kuwa niko poor in some subjects ambao yanifanya narudi chini kimasomo. Nyingine ni kuwa sina revision books za kutosha, pia hiyo inanichangia grade yangu haiwezi panda, na poor reading habits ambao nikiandika timetable yangu siifuatilii vizuri.
Mi challenges zenye huwa napata nikiwa shule ni vitu vya kutumia huwa havitoshi, kama hivi pads, sabuni huwa si vya kutosha.
Nikiwa class huwa sio rahisi niketi nisikilize mwalimu, mimi napenda tu kulala. Kitu kingine ambacho nifanya na feli ni time management. Nikiandika timetable yangu huwa sio rahisi nifuate.
Chenye na expect after hii training, naona nitakuwa najua njia zenye zitanichangia mimi kuongeza grade yangu, na vile vile pia tutagain ile confidence mpaka tukiwa na matatizo tutaweza kuraise hizo issue kwa wakubwa wetu.
Pia na expect nikitoka hapa nitakuwa nimejua njia nzuri za kusoma na kuimprove grade yangu.
My expectation in this training, nataka yani niwe na ability ya kusolve my own problems. Nikiwa kwenye hasira ni kitu ambapo nitajituliza, alafu nipate yani niwe na akili ya kuwa nikiwa class ni concentrate ili niweze ku maintain grade yangu vizuri.
Kwa hizi siku 3 zenye tulikuwa hapa na hawa watu wa shirika la Samba Sports wenye walikuja walitusaidia sana, tumegain new skills kutoka kwao, wametufunza jinsi ya kuraise mambo yenye yanatufinyilia si kama watoto wa kisichana. Hadi kwa sasa tunaelewa njia ipi ni bora na gani si bora, na kimimi na matumaini makubwa tukitoka hapa performance yetu itakuwa juu zaidi, kwa sababu ni mengi tuliosoma. Tulianza na mambo ya kuhusu village yetu, tukatoka tukaenda sehemu open kama field hivi, tukachora kijiji chetu ambapo tukaonyesha sehemu mbaya ambazo sisi kama wanafunzi hatufai kuwa, na tuka identify sehemu nzuri ambazo tukiwa sisi kama wanafunzi na vile vile kama watoto wa kisichana tuko salama.
Hapa mahali kwenye watu wanajirefresh, yani sile sehemu mbaya, yani ni wakuta kama mtu ni ile uko na kama stress na hutaki kufanya mambo mabaya, baada ya hapo ajituliza. Alafu hapa ni kwenye watu wanakula jaba. Alafu hapa kuna kanisa, huku kuna msikiti.
Hapa ni dukani, tutanunua vitu vya kutumia kwenda nyumbani. Hapa ni saluni, pia kuuzwa mafuta, sabuni. Hapa ni bezi ya kula jaba kwa wale vijana. Alafu hapa ni guest house.
Tutafanya nini ndio ino Lungalunga iwe bora, itoke mahali iko kwenye hizi mazima moto? Nimesikia kwa mzee nani hapa, kwa mzee nani hapa ndio kubaya zaidi. Wapi hapo Esha?
Mwachande.
Mwachande hapo, Mwachande hapo. Ni hizi anasa nyingi ambazo ziko hapa, tutafanya nini? Tutazi overcome vipi ndio ili tuwe watu bora, na sisi tusije hao wasichana wenye wanatekwa hapo wasije wakajikuta wengi wameingia hapo, sawa?
Katika vile vijiji vyenye tulichora, sehemu nzuri ambazo sisi kama wanafunzi au watoto tuko salama ni kama msikitini, makanisani, shuleni na vile vile pia majumbani kwetu, maana wazazi wanatulinda vya kutosha, police station na zile sehemu mbaya pia. Kuna hizi mabase za kula migokaa, mabaa, ma guest house huko watu wanachafuliwa kama watoto wa kike, watu wananyanyaswa, na vile vile kuna wale wenye wali raise kuwa pia kuna ma forest zenye watu wao wanakidnapiwa kwenye, kama sisi kama watoto si sehemu salama.
Mahali kwenye watu wala jaba, hasa mabodaboda huwa wakaa hapo.
Ni ile ukipita mabodaboda wakuita, wakusumbua sumbua, na ukifika shule pia husomi, wafikiria wewe ni alikwambia. Sasa unakuwa na stress mpaka ukachap na wenzako huwa ni shida. Alafu kwa kujenga imani msikitini ama kanisani kule ukifika waomba Mungu akuongoze ili ukisoma unaelewa vizuri, uachane na mambo ya mabodaboda.
Pia tulichora mashule zetu, tuka identify pia sehemu nzuri na mbaya. Kivile vile kuna sehemu zingine zenye tuliona zina uzuri wake na ubaya wake. Saa tukajua jinsi ya kujikinga nazo. Alafu sehemu nyingine nzuri pia ni ofisini, maana kule kuna walimu. Walimu watakuguide hiki ni kitu kizuri, hiki si kizuri. Sasa huwezi fanya vitu ambavyo si vizuri. Alafu sehemu mbaya ni sehemu kama chooni, madomu, kwa sababu kule ndio huwa wale watu wabaya wanapenda.
Kwa mfano kama zile mbaya, kama kantini. Kantini kuna watu wengi, alafu unaenda huko tu una waste time nyingi, alafu unapoteza muda wa kusoma. Alafu kama kwenye nini mahali kuzuri kama class huwa kumetulia, unaweza soma na kuelewa vizuri.
Kuna field pia huwa ni mbaya, kama hivi time ya games kwa shule za mixed boys na girls. Sasa pale mkichanganyikana wavulana na wasichana, kuna wavulana wengine huwa hawajafuata mambo ya michezo, wamfuata kama wasichana shule. Sasa hapo muongea muongea, mwisho apatikana huyo kijana ya kupata ujauzito, hapo uendelee na masomo. Uwanja pia watusaidia kukuza talanta zetu, huwa watu waenda uwanjani waenda kucheza mpira, tuenda kucheza games, hapo wakuza talanta zako.
Shoni, shoni, shoni. Shoni, shoni, shoni. Shoni. Circumambulation. Shoni. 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 Operation. Shoni. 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 Shoni.
Day 2 tulifundishwa market basket. Kulikuwa na vikapu viwili ambacho kimoja kilikuwa kikapu chenye kilikuwa tu kiko vizuri hakijatoboka, kilikuwa kijaa vizuri matunda, na chengine kimepasuka, matunda yanatoka nje. Sasa hapo tume reflect hiyo vikapu na sisi wenyewe, yani venye sisi kama wanafunzi tukiwa bado tuko sawa na ile kama unaelekea kuharibika, lakini katika ile section tukajua kuwa sote tuko sawa na kikapu kilichoharibika, kwa sababu tunakosea kwenye maisha, lakini hiyo haimaanishi kuwa ukikosea ndo mwendo wa kupotea. Tukafunzwa jinsi ya kujirekebisha ukikosea,
Kwenye market basket nimejifunza kuwa mimi kama msichana siko kamili, kama venye nyumbani kuna challenges huwa napata, na pia nikiwa shule huwa napata hizo challenges. Sasa nimejifunza kuwa nijikubali nikiwa nyumbani na nikiwa shule kuwa siko kamili, lakini pia hivyo hivyo naweza kuovercome hizo challenges au matundu ya kwenye market basket naweza kuziba pia mwenyewe.
Pia kwenye hii section nimejifunza kuwa na self confidence, nijiamini pia mimi mwenyewe, nikubali venye niko, venye naweza with my grades in schools, solve my own problems na za others hivyo.
Mimi nimejifunza mambo ambayo yanafanya mtu asi achieve goals zake. Cha kwanza ni early unhealthy relationship. Cha pili ni peer pressure. Cha tatu ni kufatana na bad company, bad friends.
ambao tulikuwa twafaa kujua kiundani rafiki ni nani. Na katika hiyo section nimefurahia kwa sababu hapo ndo nimeanza kujua kuwa kweli kimaisha niwe na rafiki mwenye wa kusaidia, maana si wote ni marafiki mazuri. Kwenye hiyo section tukaingia ki groups, tuka socialize na wenzetu wenye walikuwa hapo. Indeed pia tumetengeza marafiki wazuri, tukafunzwa jinsi ya kuwa Ukiona rafiki yako ni mbaya, wafaa kumwepuka.
Kitu chengine chenye nimejifunza kwa marafiki, kuna marafiki wazuri na marafiki wabaya. Marafiki wazuri ni wale ambao wanakupatia advice kuhusu masomo, wanakuambia utie bidii katika masomo, wanakueleza usichokijua, kama kuna somo ulijui wafuate ya kueleza. Na kwenye marafiki wabaya nimejifunza kuwa kuna marafiki wengine waweza kuingiza katika mihadarati na pia kuingiza kwenye makundi mabaya kama lesbianism. Tujifunze kuchagua marafiki wazuri, tusifuatane na marafiki wabaya.
Day 3 tumesoma kuhusu communication skills ambapo tumefunzwa jinsi ya kuwa ni vipi yaani ile ukiwa na hasira ni jinsi gani utajituliza. Kuna wengine ni wavyele wetu, hatufai kuwaongelesha vibaya na twafaa tuwe vizuri. Sasa tumepewa njia ambazo tukiwa na hasira tuweza jituliza ili tuwe na maongezi mazuri na wenzetu. Na vile vile pia tumefundishwa ile mwenzako akikupandisha, yaani akiwa juu, hufai kumjibu vibaya, wafaa kumpa njia ambazo weza msaidia na yeye akatuliza zile hasira zake ili muwe sawa, asiweze kudhuru mtu mwingine.
Tumepewa maswali hapa tu discuss. Swali la kwanza, what is communication? Communication, it is the process of passing information from one person to another. Yaani hii inamaanisha ni njia ya kupitisha ujumbe kutoka kwa mtu mwingine hadi kwa mwingine. Swali ya pili, what enables communication? Yaani ni njia gani zenye zaweza kufanya kuwe na mawasiliano mazuri? Ya kwanza, friendship. Kama kuna urafiki hapo mtaelewana. Love, kama kuna upendo mkiongea mtaelewana vizuri.
Mimi kama mzazi, tulikuwa na training ambayo mimi nilijifunza mambo mengi sana. Ya kwanza, mimi personally niko strict sana, lakini nashukuru nilipata ushauri mkubwa kutoka kwa walimu wetu. Mimi nilipata kulegeza mikono yangu na kufungua masikio kwa mwanangu, ndio niwe mlezi bora kwake. Nisiwe yule authoritative, mimi ndo nafanya kila sheria. Nilete mtoto wangu karibu ndio apate kile ambacho anahitaji kutoka kwa mzazi. Pia nikajifunza ni vizuri niwe na upendo zaidi kwa ule mtoto wangu in a positive way, si ule upendo ambao utakuja kumfanya ule mtoto apotee hapo katikati. Ni upendo ambao utamfanya yeye mwenyewe akuwe mwepesi wa kunielezea chochote kile ambacho anaweza kuwa anapitia, ama akawa mwepesi pia wa kumwambia kama ni mwalimu, kwa sababu anasomea shule ya bweni, anaweza mwelezea mwalimu, mwalimu akanipigia simu akanifikishia ujumbe wa changamoto ambao mwanangu anapitia, na mimi nikaweza kukaa chini na kutafakari ni nini tunaweza, ni vipi ninaweza msaidia yule mtoto. Pia nimejifunza ya kwamba tupe watoto uhuru waweze kuwa marafiki zetu, tufanye watoto wawe marafiki zetu, tuwalete karibu ili waweze kuwa wepesi wa ku release whatever is burden wako nao kwa moyoni, kama ni changamoto kule shuleni, njiani, hapo nyumbani, mtoto awe mwepesi wa kutuambia.
Jamani Ringo, Ringo, jamani Ringo, atuji, jamani tuji, jamani mbali, jamani mbali, jamani tano.
Funzo niliyopata tangu juzi na leo imenifunza nimpe mwanangu nafasi ya kuwa mtoto, aweze kuwa na wakati wake, kama ni zile duties kidogo nampatia anazifanya, awe na wakati wake wa kupumzika na wakati wake wa kusoma, na hapo ndio huyu mtoto wangu naye ataendelea kufanya nini, ku upgrade performance yake.
Kuna mbare pale chuo anajifanyanga yeye ndo chopi, yani anajifanya yeye ndo kila kitu, yani slay queen kinoma. Sasa kama vipi, mimi nataka kuifanya ile mission.
Mbona yani mwaka kambe mna njaa kambe sijui mna.
Mimi kabla hii training kulikuwa kuna vitu vingi sana nilikuwa sijui, kama au mambo ya marafiki mabaya, marafiki wabaya. Marafiki wenye nilikuwa nao hawakuwa wazuri, walikuwa wabaya, wengine wananiambia wanaingiza kwenye hizo bad company. Lakini saa hii baada ya mafunzo nimejua kuwa sifai kuwa nao marafiki wabaya, nafaa nikifika nikatengane nao, nipate marafiki wazuri. Pia nimebadilisha venye nasoma. Nilipokuwa shule nilikuwa nasoma kivivu, yani mwalimu akifundisha akitoka ndio hivyo somi tena. Lakini kuanzia sasa baada ya mafunzo nikifika shule nitakuwa nikisoma, mwalimu akitoka bado nasoma tena kama kufanya revision.
Kwenye hii training nimependa venye mzazi wangu amehusishwa kuja hapa ili aweze kupata mafunzo. Mzazi wangu huwa yuko hai, si rahisi kuelewa shida zangu. Sasa nina matumaini kutoka hapa atakuwa peaceful na nielewe, na nikimwambia shida aisolve vizuri. Pia yaani nimependa venye mzazi wangu amekubali ombi langu kuwa ataniletea revision materials nyingi, atakuja kwenye academic clinic, kwenye visit na kunipatia morali kwenye masomo yangu kwa kabisa.
Kitu ambacho nimekipenda kwa hizi siku 3 ni ile siku ya kwanza tulipokuja, sisi tulikuwa tuwafundishwa na mentors wetu na wazazi nao wafundishwa na mentors wao, ili waweze au wafundishwa kuhusu jinsi ya kuishi na sisi, na sisi nasi tuwafundishwa jinsi ya kuishi na wazazi. Lakini leo tumechanganywa sote, tukacheza na wazazi wetu na mentors wetu, na pia tuwafundishwa pamoja yale ambayo walifundishwa wao na yale ambayo tulifundishwa sisi, sote tuwafundishwa kwa pamoja.
Natoa shukrani zangu kwa shirika la Plan kwa kutulipia school fees, kwa wazazi wengine wasiokuwa wakijiweza, na si wanafunzi tuliokuwa hatujiwezi. Twashukuru kwa kusaidiwa na shirika la Plan kutulipia school fees. Masomo yetu yaenda vizuri na tunaahidi kuwa tutasoma na kutimiza ndoto zetu. Na pia tunashukuru sana shirika la SambaSports kwa kutusaidia na mafunzo, kwa kutupatia mafunzo na kutuelimisha tuliokuwa hatuyajui mpaka sasa tumejua mengi.
Haya mafunzo yatanisaidia kuboresha grade yangu, kwa sababu kuna mengine ilikuwa mimi sijui, lakini kwa vile tumefundishwa nimeyashika na nitayatilia mkazo ili niweze kuboresha grade yangu. Na pia kuna mengine ilikuwa hivyo hivyo sijui, ambayo naweza kama kumwambia mzazi wangu nataka hii biology mimi sikufaulu vizuri, sasa nataka nilete mwalimu wa tuition awe yuanifundisha ili niweze kuboresha grade yangu. Hii training imenifanya niwe na confidence, kama vile kujirepresent mbele za watu ambao huwajui wala hujawahi kuonana nao, pia kufanya uwe na confidence. Alafu kitu chengine ni uweze nijiamini. Hii training imenifanya nijiamini kuwa naweza, hata kama kitu hakiko right ukisema, utajua hapa nimekosea, hapa nimepata.